We bwana wewe, we. Nani mimi? Wewe mwenye kitumbo kama mgongo wa ngamia wewe. Wewe chukua Hennessy 5, sawa? Oh my God. Ila huu udhalilishaji kwa upande mwingine. Sasa mbona yule mzee ananiangalia? Au hataki bia za ofa? We mzee, Hennessy unachukua uchukui?
Nachukua.
Kama huitaki hiyo ofa basi nimpe mtu mwingine. Kwa sababu wenzako wote nimewaambia wachukue Hennessy tatu tatu. Wewe peke yako nimekupa ofa, chukua Hennessy 5.
Nachukua bosi.
Kwa sababu umenifurahisha sana ulivyokuwa unadabwalika hapo.
Nachukua.
Chukua Hennessy 5 mzee wangu, kitumbo. Yule ndo mlisi wangu yule. Mtu mzima asiyekuwa na hela ba ndio yule. Anafuga kitambi tu. Kitambi kama mgongo wa ngamia.
Mme wangu, yaani kweli mtu mmoja achukue Hennessy 5? Hennessy 5 kweli we baba, mbona leo unatumia hela kichafu hivyo jamani? Hennessy 5, unajua Hennessy saizi zimepanda bei, zinauzwa 320,000. Sasa Hennessy 5 shilingi ngapi jamani? Halafu watu wote, umati wote huu baa, eti kila mtu achukue Hennessy 3 kweli baba? Mbona unatumia bana pesa vibaya babangu, utakosa hela za kunihonga.
Alafu wewe sasa ushaanza kuniuzi. Naona unazipigia hesabu pesa zangu. Mbona unazipigia hesabu sana pesa zangu edemu? Wewe ni danga tu, nimekuokota ule starehe na mimi. Na nikiona unaendelea kunishauri shauri kwenye fedha zangu mimi, nitabadilisha maamuzi. Sasa hivi hapa nitatafuta mbunye nyingine. Tulia, kula maisha, acha mimi nitumie fedha kichafu. Na nishakwambia leo nina ratiba ya kuchakaza kutumia fedha, kutakatisha fedha vibaya mno.
Basi nisamee babangu, sitakushauri tena.
Hauna nafasi, umeichoka.
Naitaka na bado naitaka sana mjomba Nchumali, sitakushauri tena, niamini. Nitakuacha tu ufanye vile unavyotaka babangu.
Mimi kushauriwa kwenye changu sasa ndo sitaki. Mbona kama natumia hela za lambilambi bwana, wakati pesa zangu mwenyewe nimetafuta. Au wewe unajua ni wapi nimetafutia hizi pesa?
Sijui baba.
Sasa mnyegelo unakutoa wapi? Punguza mnyegelo, agiza bia, kunywa, lewa, agiza bia yoyote unayoitaka. Kunywa, lewa, twende tukalale. Mambo yanayoendelea hapa ndani hayakuhusu. DJ! Nipo. Washa mziki. Enzi time. Binti, nadhani ofa yangu niliyopewa umeipata.
Ndiyo, nimesikia na nimeipata. Wewe ndio wa Hennessy 5 eh?
Basi sidhani kama kuna haja kujieleza sana. Nadhani nikupe maelekezo tu. Nipatie mizinga mitatu ya Hennessy kati ya hiyo mitano. Halafu utanirejeshea pesa ya mizinga miwili.
Sikiliza babu, ofa zote za bia zinazotolewa ndani hapa baa hatuwezi kurudisha pesa. Yaani wewe utachukua bia kama alivyoelekeza bosi kwamba kila mtu achukue bia 3, kama ni 5 utapewa 5 kama zilivyo, haupewi pesa. Kama una shida ya pesa rudi kwa bosi kamuombe pesa. Lakini hapa sisi tunafanya mauzo ya bia. Umeambiwa uchukue bia sio pesa. Umesikia eh?
Ah, binti, unataka kuniletea uhuni hadi mimi?
Kivipi sasa?
Kama ni uhuni mimi nimeanza toka 90. Kwani ofa imepewa baa yako au nimepewa mimi?
Wewe umepewa wewe ofa.
Kama imepewa baa yako ni sawa unachokizungumza kwamba lazima nichukue zote tano. Sasa kama nimepewa mimi, mimi ndo mwenye maamuzi. Hizo ni za kwangu hizo. Umeona? Sasa mimi nimepewa ofa ya Hennessy ngapi?
5.
5. Hennessy 5 mimi siwezi kumaliza zote. Hata hizo tatu zenyewe ninazozitaka nitakunywa glasi mbili tatu, halafu nyingine nitaenda nazo nyumbani. Ndio maana nimesema nipe Hennessy 3. Halafu Hennessy 2 utanipa kiasi cha fedha kinachoendana na thamani ya bia hizo. Wewe utaziuza hapa.
Hiyo haiwezekani baba. Yaani hapa utachukua Hennessy 5 kama ulivyoambiwa. Kwa sababu angetaka kukupa pesa, angekupa hela, angekwambia tu kachukue Hennessy 5 njoo uchukue na hela, au kachukue 3 halafu uje uchukue pesa, lakini kakwambia uje uchukue Hennessy 5. Hii ni ofa ya bia, sio ya pesa bwana. Wewe mbona unakuwa na mambo ya ajabu ajabu wewe mtu mzima bwana? Hivi kwa mfano, tuchukulie mfano tu. Umepewa ofa ya bando GB 10 la internet. Umeona? Na mtandao wowote ule. Halafu utawaambia eti kwamba sizitaki zote 10, nipeni GB 5, halafu hizo 5 nyingine mnipe pesa. Hiyo ni ofa. Ofa inakuja kama ilivyo. Umepewa Hennessy 5 utachukua 5. Kama hutaki basi.
Ah, demu mjuaji sana we. Sema sio mbaya. We nipe hizo, mimi nitaenda kuuza huko mbele kwa mbele. Japo sitauza bei sawa na hii ya hapa, lakini nitaziuza angalau nipate pesa, kwa sababu siwezi kumaliza mahenesi yote matano hayo mimi.
Bia zenyewe za ofa, alafu unakuwa na masharti mengi. Alafu mtoto wa kiume kupenda penda bia za ofa huko. Mtu mzima kama wewe utakuja kuombwa siku kishima utamu hicho, alafu hutaamini. Muone pale na kitumbo chake kama papai.
Dogo, Shemtoi, mimi na wewe ni marafiki wa kawaida sana. Umeona, tumekutana tu kitaa humo, tukakubaliana, tukafanya kazi pamoja, tukawa na geto moja, lakini sio ndugu wa damu. Hatuna unasaba wowote ule. Sio ndugu yangu wewe. Ndio maana hata leo hii hapa nimefungiwa selo, unaona ni hali ya kawaida tu. Hata nikipotea pia ni hali ya kawaida tu. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja mjomba. Mimi hata ikitokea nimefungwa gerezani au nimetoka mtaani inshallah itala, mimi sitakuwa rafiki yako tena. Nakatisha urafiki na mimi kwa sababu siwezi kuwa na rafiki fala asiyekuwa na utu. Rafiki ambaye anakuombea mabaya, rafiki ambaye anaombea upotee, ufungwe miaka kenda na kenda, huyo sio rafiki, ni fala mmoja tu.
Hata wewe fala tu mmoja mwanangu. Unajua kwa sababu gani mwanangu Kitundu? Mimi nimetoka mbali ujue, nimetoka magetoni kule, alafu nimetembea kwa mguu hadi huku kituo cha polisi ili mradi tu nije nikujulie hali mshikaji wangu. Alafu naingia tu hapo mlangoni, unanitolea uvivu, unaniletea ndimu. Ndio maana na mimi nimeamua tu nikuchane Makavu Live. Kama demu wako tu mwenyewe kashinda kuja kukuona, mimi ni nani bwana?
Nakatisha undugu.
Hata ukikatisha urafiki bwana, kwa shilingi ngapi? Wewe unanisaidia nini wewe fala tu?
Ondoka hapa sasa, sitaki Ondoka mwanangu, usije ukaniletea kesi nyingine.
Chega tu. Mashepa.
Mimi mwenzako jasusi, nimeletwa hapa kwa sababu ya ujasusi niliofanya.
Jasusi wapi wewe? Una ujasusi wowote.
Mimi sijafanya jasusi, unanisingizia tu kesi. Wewe mimi jasusi kinoma mwanangu, wewe ondoka tu.
Wewe mchumba tu.
Alafu nikitoka hapa nikatoka salama nikaja kitaa, punguza shobo na mimi mjomba.
Nikushobokee kwa ishugaji, wewe futa ni.
Dogo mnafiki huyu. Yaani kweli dogo anakutamkia kabisa eti bro potea, potea eti ili nikae peke yangu magetoni. Yaani anathamini geto kuliko mshikaji wake.
Nimechoka kunyanyasika Hamdala Kiuno, na ningejua wewe ni mtu katili kiasi hiki nisingethubutu kukusogelea. Mume wangu mmempoteza, sijui mmemuua. Mimi naomba tu mniache huru niondoke.
No, hafanya Buju. Mimi ni mtu mzuri wala si mtu mbaya. Yule aliyekuchukua hapa Kinyang'indo na kukupeleka huko kukufanya ndondocha ndiyo mtu mbaya kwako, sio mimi. Mimi ni mtu safi tu. Kumbuka nilikuchukua bar club pale kwa wema kabisa, kwa mahaba na upendo, kukuleta nyumbani kwangu. Sikuwa na kitu kibaya nilichokufanyia hata siku moja. Mimi sio mbaya, wacha kunipa ubaya namna hiyo.
Sasa kama wewe sio mtu mbaya, ni kitu gani mmemfanya mme wangu? Yuko wapi mme wangu Athumani Kwicho?
Tulikuwa tunajaribu kuweka vitu hivi sawa baada ya wewe kutoweka ghafla ghafla. Mme wako alikuja hapa na kuleta fujo kusema kwamba sisi tumemuua na kumtoa kafara mke wake, swala ambalo sio la kweli. Halafu kwa nini na wewe ulinidanganya? Uliniambia uko single, huna mume. Kwa nini umeniambia uko single halafu kumbe mume unaye? Ulitaka mimi nifanye nini sasa? Mimi nilimuua. Nimemuua mume wako ndio.
Oi! Namtaka mme wangu. Namtaka mme wangu Hamdala Kiuno.
No, tuliza jazba. Buju, tuliza jazba bana. Ah, mzee Msegena.